Ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Shawwal, membari nyingi duniani zinataja matukio yaliyokuwa muhimu. Matukio haya yalimpitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba. Moja katika tukio muhimu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimpitia katika miezi hii, mwezi huu wa Shawwal, ni Ghazwatul Ahzab, ni vita vya Ahzab. Kwa nini ilitokea vita vya Ahzab? Sababu yake ilikuwa nini? Sote tunafahamu katika mwezi huu wa Shawwal bado kuna vita vingi vilipitwa, ikiwepo vita vya Uhud vilipiganwa katika mwezi huu wa Shawwal. Lengo ni kuwapa faraja waumini kwa amani waliokuwa nayo, waweze kumwabudu Allah tabaraka wa taala vile Allah anavyostahili kuabudiwa. Baada ya madhila makubwa aliyofanyiwa Mtume Makka na ndugu zake, jamaa zake, wakataka kumuua, kumfunga, kumfukuza, mambo mengi ambayo walikuwa wanamfanyia. Allah akampa nusra Mtume pamoja na masahaba, wakaenda kuhamia Madina. Wakapoingia Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuta mji wa Madina Yathrib wakati huo, na yenyewe bado haijakomaa, lakini katika mji wa Madina kuna makabila ambayo yalikuwa ni wenyeji wa Madina, Aus na Khazraj. Lakini kuna Mayahudi wa Madina ambao walikuwepo katika mji wa Madina, na Mayahudi hawa walikuwa ni Mayahudi ambao wanafungamana na makabila matatu. Makabila haya, ndugu zangu katika imani, Bani Nadhir walikuwa ni wenyeji wa Madina, Bani Qainuqa walikuwa Mayahudi wa Madina, wa Bani Quraidha. Haya makabila matatu ndio yalikuwa yana nguvu katika mji wa Madina. Lakini kabila la Bani Nadhir walikuwa ni mashuhuri kwa kilimo. Kabila Bani Quraidha walikuwa ni mashuhuri kwa kilimo, lakini kabila la Banu Qainuqa walikuwa ni mashuhuri kwa biashara na mambo ya riba na kadhalika. Ndugu zangu, alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina, jambo la kwanza aliingia mkataba wa amani na makabila haya yote matatu. Makabila haya ya Kiyahudi Mtume aliingia nayo mkataba. Kabla hatujafika kwenye Ghazwatul Ahzab, tukiwa tufahamu nini sababu ya vita vya Ahzab. Baada ya kuingia mkataba, Mtume mwaka wa kwanza yupo Madina, mwaka wa pili ndani ya Ramadhani vinasimama vita vya Badri. Lakini vita hivi, ndugu zangu, ambao ni Ghazwatul Kubra, vimepiganwa kwa sababu ya kulipa tu yale ambayo misafara kwenda kuchukua mali ambazo Waislamu walikuwa wamedhulumiwa. Haikuwa imepangwa vita, lakini Allah akakadiria ikawa ni vita. Ndani ya mwezi wa Shawwal kuingia mwezi wa Dhulhijja, kabila la Banu Qainuqa likavuka mipaka, likavunja mkataba baina yao na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja katika miongoni mwa wanawake walikuwa wameolewa na mmoja katika maansar wa kabila la Aus, amekwenda kwa sunara wa Kiyahudi katika kabila hilo atengenezewe mkufu wake na pambo ambalo ni halali kwake kwa mujibu wa sheria ya dini. Lakini wale wa Mayahudi walichokifanya, wakamvua nguo mwanamke, akainama, Wakamnyanyua mpaka baadhi ya maungo yake yakawa wazi. Akaja mtu mmoja katika Maansar, katika kabila Aus, kuja kumzuia, jamani, kumstiri wale Mayahudi, kwa sababu mikataba baina yao na Mtume ya amani hawakuwa nayo. Walichokifanya, walimchukua yule bwana wakamuua. Mtume alipopata habari hizi ya kukashifiwa mwanamke mmoja wa Kiislamu katika jambo ambalo yeye hana irada ya kukashifiwa, alichokifanya akaenda kwa wao kwenda kuwauliza na kutuma jambo hili la vipi, lakini wao wakapata nguvu kupitia kwa habari za kificho kwa ndugu zao Mayahudi, wakagoma. Mtume akawazunguka wale pamoja na katika ngome yao siku 15, wakasarenda, wakaondoka katika mji wa Madina, wakaelekea upande wa Sham. Hali ikawa nzuri. Mayahudi wa Bani Nadhir na Bani Quraiza wakasarenda, wakafahamu kwamba hapa tena Muhammad amepata nguvu, wakadhihirisha Uislamu, wakaficha ukafiri katika nafsi zao, akiongozwa na Zaid bwana katika kabila la Bani Quraiza, Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Lakini huku katika Bani Nadhir yupo Huyai ibn Akhtab na wengineo. Hali ya Madina ikawa ya amani na salama, lakini amani na salama upande wa Uislamu wakiamini kabisa mikataba waliopeana na Mayahudi wa Bani Quraiza na Bani Nadhir ipo salama. Hali ikaenda iliposimama vita vya Uhud, Abu Sufiani akatoka na watu wa kificho mpaka katika Bani Nadhir, wakenda katika Bani Nadhir wakitaka waungane ili kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatoka na watu 200 wakaingia kwa kificho katika mji wa Madina. Allah alivyolifahamu hilo, Allah alivyolijua, Allah anajua kabla na baada na yote, isipokuwa Allah akamfichulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, wakati Mtume anasubiri ajue afanye nini, mmoja kati ya masahaba anaitwa Amr ibn Umayya al-Dhamri, ambaye ndio Mtume alimtuma kwenda Habash mara ya mwanzo kupeleka ujumbe. Huyu sahaba katika wale watu 70 waliouawa waliokuwa maquraa sahaba, huyu alikimbia kurudi Madina, lakini njiani wakati anakuja akutana na watu katika kabila Bani Amir, akaua kimakosa ambao walikuwa wameingia mkataba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya amani. Kilichofanyika ndugu zangu katika imani, Mtume kwa uadilifu akaona lazima huyu sahaba alipe fidia kwa kuwa kimakosa. Akaona aende kwa Bani Nadhir, kwenda kwa Bani Nadhir kwa sababu wamewekeana mkataba ili aombe msaada wamsaidie katika mali ili waweze kukomboa nafsi ya huyu Muislamu Amr ibn Umayya al-Dhamri. Alipokwenda kwa Bani Nadhir, wakasema fursa tuliokuwa tunaitaka ni hii, fursa adhim ni hii ambayo tulikuwa tunaitafuta. Wakawa wanamlaghai Mtume, kisha wanamwambia mwenzao, nani azunge hiyo ukuta achukue jiwe zito Alirushe pale kwenye kichwa cha Muhammad, kadhia hiyo imalizike. Mmoja akasema mimi nitafanya kazi hiyo. Wakati wanazungumza vile, Jibril akateremka kutoka mbingu ya saba kumwambia Mtume vitimbi wanavyotaka kuvifanya Mayahudi wa Bani Nadhir kutaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume akaamka pale pale na Abubakar na Umar na baadhi ya masahaba waliokwenda pale, wakaondoka. Walipofika Madina, ndani ya Madina kitongoji cha Bani Quraidha, Bani Nadhir kipo kimezunguka kwa nyuma, upande wa mbele ambao unakuja kuelekea katika mlima wa Uhud, na njia inayotoka Maka upande wa mashariki, ndio Mtume alikuwa yuko pale na masahaba wao wako nyuma Mayahudi. Mtume alipofika msikitini, Allah alimwambia bwana, tayari ondoka haraka kwenda kuwatoa Bani Nadhir, wamevunja ahadi, wamevunja amani, wamevunja mkataba. Mtume anaandaa jeshi, wanakwenda kwa Bani Nadhir, anamwambia Huyay ibn Akhtab ambaye ndio baba mzazi wa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Safia binti Huyay, ambaye Mtume baada ya hapa akaja kumuoa. Tokeni kama waliotoka waliokuwa kabla yenu Banu Qainuqa, na jitokeni. Abdullah ibn Ubay ibn Salul anaambia msitoke, tutapigana nyinyi, lenu letu, tuko pamoja na nyinyi. Yule bwana anataka kutoka, anambia usitoke. Siku zimeisha, Allah akalia fati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoa Bani Nadhir Madina. Ndio Allah akateremsha Qur'ani, Suratul Hashr inayozungumzia Bani Nadhir. Aya ya pili katika Suratul Hashr, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitab min diyarihim liawwal alhashr. Yeye Allah ndiye ambaye amempeleka mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba kuwatoa katika mji wa Madina Bani Nadhir, wale ambao waliopewa kitabu Mayahudi, ambao kuwatoa katika majumba yao ile siku ambayo Allah aliyokuwa amekadiria. Ma dhanantum an yakhruju, hata masahaba hawakudhani wakati huo kwamba inawezekana mtume akaweza kuwaondoa kwa nguvu waliokuwa nao Bani Nadhir. Wadhannu annahum mani'atuhum husuluhum min Allah, husuluhum min Allah. Hata wao Mayahudi hawakudhani kama wanaweza wakaondoa kwa ngome walizokuwa nazo. Faatahum Allahu min haythu lam yahtasib, Allah akaleta shani yake wakati wao hawadhani kama inawezekana. Waqadha fi qulubihim ar-ru'b, Allah akaingiza katika nafsi zao hofu iliyokuwa kubwa. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin fa'tabiru ya ulil absar, wakaanza kuharibu majumba yao wao wenyewe kuyabomoa, na Waislamu wakiwashambulia. Wakafika mahala wakasarenda. Mtume akawaambia, tokeni nyinyi na wake zenu na watoto wenu, hakuna anayewagusa, kwa amani kabisa, lakini silaha na vitu vyote vya vita viacheni mule ndani. Wakaviacha, wakatoka, wakaelekea Khaibar. Sasa walipofika Khaibar, wakapanga njama nzito za kuja kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chuki walikuwa nayo. Akatoka Huyay ibn Akhtab wa Salam ibn Aqiq, wakaenda mpaka Makka, wakutana na Abu Sufyani na viongozi wakubwa wa Quraysh. Tarehe hizi ndugu zangu Waislamu, tukiwa kwenye kuzijua, tufahamu yaliyowapata waliokuwa kabla yetu, pengine itatusaidia mimi na wewe kufahamu thamani ya dini hii.